Mahusiano ya mapenzi kati ya Harmonize na KAJALA yanazidi kupata nafasi kubwa sana huku mtandaoni. Mashabiki wanazungumza, lakini kuna baadhi ya mastaa ambao pia wameingia kutia neno kidogo ama kuzungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Ukizingatia kuwa Harmonize ni mtu maarufu, KAJALA pia naye ni mtu maarufu, na ndio hii sababu ambayo pengine imefanya kapo yao iweze kupata nafasi kubwa sana ya kuchukua attention za watu huku mtandaoni. Sasa miongoni mwa mastaa ambao nao wameamua watie neno ni RayC. RayC unafahamu hayuko Tanzania, yuko kule Paris, Ufaransa. Alichokifanya yeye kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, kwanza ameweka zile picha ambazo Harmonize aliziposti za round ya pili, alafu akamtag Harmonize and then akamtag na KAJALA, akaweka mia mia, au sio? Hakuishia hapo, akaenda kwenye sehemu nyingine sasa ambapo hapa ameandika hakuna mwanamke mstaarabu kama KAJALA. Niwaambie tu, ni mwanamke mmoja mstaarabu na mpole sana, hanaga mambo mengi. Huyu mwanamke I love her, akaweka mia. So kwanza kwa kuposti picha ya Harmonize na KAJALA and then akaandika mia mia. Hii inaonyesha kwamba pengine naye ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa hii couple. Lakini pia kuandika maneno haya akisema kwamba hakuna mwanamke mpole kama KAJALA ni tafsiri nyingine ya kwamba ameona ni kitu kizuri kwa KAJALA pengine kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, au sio? Kwa sababu unafahamu tena kila mtu amekuwa anaongea ama ana uhuru wa kusema chochote kile ambacho anajisikia as long as hakimkwazi mtu ama hakimbugudhi mtu yoyote yule. So RayC yeye ameamua kuweka hiyo kwenye akaunti yake ya Instagram. Alafu amekuja kuongeza tena picha yake na KAJALA hapa. Naona hii ni picha ya muda mrefu sana, walikuwa wanakula sijui ni maeneo gani haya. Ni kitambo inaonekana, kwa sababu ukimwangalia KAJALA hapa kama hajanenepa sana. RayC naye ni picha fulani ambayo inamuonesha muonekano wake wa zamani sana. So hii inamaanisha kwamba yeye ni rafiki ama ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana KAJALA. So hata hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, yeye binafsi ameamua tu kukibariki na kuona kwamba ni kitu poa kabisa, ni kitu kizuri kwa KAJALA kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, Nay wa Mitego yeye ameamua kuweka picha ya SARAH kwenye akaunti yake ya Instagram. Huyu ni ex-wife wa Harmonize. Wameachana mwaka jana na hilo linafahamika. Baada ya kuweka hiyo picha ameandika, kwa hiyo yani ndio kusema yupo single, si ndio? Baadaye sije umemchukulia mwenzio, akaweka emoji ya kucheka. Yani na Valentine hii yupo mwenyewe yani. Akaweka emoji ya kucheka pamoja na emoji moja ya kuweka mikono kichwani kama haamini hivi. Wauni tunaulizaga kwanza, maana hatutaki zengwe akaja kupigwa mtu bure. So hapa Nay anachokimaanisha ni kwamba anataka tu kuthibitisha kama kweli SARAH yupo single, au sio? Kwa sababu kwa picha ambazo Harmonize ameziweka jana, nadhani wengi ndio wameelewa sasa kwamba asha move on, yuko na mtu mwingine. Na ndio maana Nay naye anakuja kuweka kitu kama hiki kwenye akaunti yake ya Instagram, akiuliza tu kwamba kweli SARAH sasa hivi ina maana yupo single. So anasema isije baadaye tukaanza kulaumiana huko, mkasema oh, nimemchukulia mtu wenu na vitu vingine kama hivyo. So pengine ni utani tu ama amedhamiria kuingia kwenye process ya kumuingiza SARAH kwenye ulimwengu wake kimahusiano, sijui. Lakini hii ni post ambayo imepata reaction kubwa sana kwenye akaunti yake ya Instagram, ina comments zaidi ya 874. Na miongoni mwa watu ambao wamecomment hapa ni Linux Sunday Mjeda. Ameandika, umeanza ujinga wako na utatujua watu wenye damu na wazungu. Unafahamu Linux ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kuwa na mahusiano na mwanamke wa kizungu. So ndio maana anasema kwamba Nay atawajua watu wenye damu na wazungu. Mkude Simba mchekeshaji ameandika, huyu dada tabia yake akiachana na mtu anamuongelea vibaya, akiongea chochote kuhusu mimi mpotezee. So Mkude anamaanisha kwamba na yeye ni miongoni mwa watu ambao pengine walishawahi kuwa na mahusiano na SARAH. So hapa anampa angalizo Nay wa Mitego kwamba huyu SARAH tabia yake akiachana na mtu huwa anamuongelea vibaya. Kwa hiyo Nay wa Mitego kama atakwenda kwa SARAH alafu akaambiwa stories zozote za Mkude Simba, basi asiziamini, au sio? Binamu Bananga, huyu ni mwanasiasa, ameandika akili zako hazina akili, ukute unamuinda maana na wewe ushindwi. Petimani ameandika Baba Yaga. Kuna ushabiki mwingine ameandika huyu mchukue tu mwanamke hata havai kunogesha wimbo. Anyway, mwingine ameandika acha tamaa wewe. Mwingine akamwandikia bro acha tu, raundi hii watajua hawajui. Mwingine ameandika Nay, haya sio mambo yako, waachia kina Keri. Anyway, mwingine ameandika tunajua inaweza kuwa kiki kwako kwa sababu na nyimbo zako zote ni za kiki na matusi. Mwingine ameandika muda wa kuipromote. Mwingine ameandika, huyu kacheka, amesema kwa mabaharia wameshatia nanga brother. Huyu mwingine kaandika oh Nay yupo single huyo. Mwingine ameandika Baba Yaga umeanza kuzingua bro, sema wewe mchukue hamna lawama.
Yani I support you 100%, you'll make a very good couple na mtazaa vitoto vizuri. Unaona? Mwingine ameandika kaka, mimi nakukubali, ushindwagi na kitu. Mwingine ameandika mwenzio kashindwa, anataka wa kumlisha na wa kumpandisha tena kimuziki. So comments nyingi sana. Kuna hii nyingine inasema muziki wako umekufa, tunamsikiliza Rapture kwa sasa, endelea kuposti utopolo. Kaa hivi, sie tupo na playlist za maana kudadadeki. We posti maushenzi yako, kaa hivi hauna maajabu. Mwingine ameandika Harmonize alikuwa amezoea anyway. So ni comments nyingi sana kama nilivyokueleza zimewekwa kwenye hii post ya Nay wa Mitego, na Nay anauliza tu, anataka kupata uthibitisho kama kweli Sarah yupo single. So sijui kama anataka kutangaza nia ama plan yake ni ipi, au sio bwana? Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi mtandaoni kwa kiasi kikubwa sana ni kuhusiana na Harmonize na KAJALA. Imekuwa ni issue kubwa sana, watu wengi wanaweka mitazamo yao, wengine wanaibariki kapo yao na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna hizi picha ambazo Harmonize aliziweka jana kwenye akaunti yake ya Instagram, na ilikuwa ni kama kumkaribisha KAJALA kwenye familia yake ya Konde Gang. Aliandika tu welcome to the United States of Konde Gang, Konde Biden na Frida Kamala. Loyalty, akaweka emoji ya kopa, promise to be there for you. So hapa Harmonize anachokimaanisha ni kwamba kwanza anamkaribisha KAJALA kwenye familia ya Konde Gang, lakini amejipa jina la rais wa Marekani Biden, alafu KAJALA amempa jina la makamu wa rais wa nchini Marekani. Hii ni post ambayo ina comments zaidi ya 7226, comments nyingi sana, likes 138,000 na zaidi hapo kwenye akaunti yake mwenyewe Harmonize Instagram. Comments ni nyingi sana. Mastaa pia, KAJALA alikuja comment by the way, akaweka emoji ya kushukuru pamoja na emoji za kopa. Ibra aliandika nakubali kaka. Mpoki akaandika family thing. Alice mwimbaji huyu ameandika hakuna rangi nitaacha, ona mie leo, mnisamee mimi ndugu yenu wa dhati, nimesha koma na nitatubu. Hashtag Frida Kamala, hashtag Konde Biden. Auntie Ezekiel ameandika hello, akaweka emoji ya kopa. Esha Buheti ameweka emoji tu za moto. Anyway, comments nyingi sana. Mashabiki pia nao wamekuja hapa kama nilivyokueleza, comments zaidi ya 7,000. So you can imagine kwamba hii ni post ambayo imepata reaction kubwa kubwa sana kwenye page yake Harmonize, baada tu ya kuweza kuweka hizi picha nyingine, na ni picha kali sana kama unavyoziona hapo, au sio? Anyway, niambie una mtazamo gani kwa haya yote ambayo yanaendelea. Kwanza la RayC kuonyesha kumkubali sana KAJALA, alafu akaweka picha za KAJALA na Harmonize pia, lakini Nay wa Mitego kutaka kuthibitisha kuwa kama kweli Sarah yupo single, pengine anataka kutangaza nia ama na yeye aanze kumtafuta Sarah, kumleta pengine kwenye ulimwengu wake wa kimahusiano. Lakini nataka uniambie unaizungumziaje kapo hii ya KAJALA na Harmonize hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.